Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na hii mimi lazima niwaeleze ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli.
Habarika na matukio ya siku na MCL Matukio ya MCL Digital.
Ni Jumatatu ya Septemba 16 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Ni mimi Helen Hartley. Na tukianzia moja kwa moja jijini Dar es Salaam, Rais John Magufuli amempongeza mbunge wa Singida Mashariki Miraji Mtaturu akisema jimbo hilo lilikuwa limetelekezwa kwa muda mrefu na Tundu Lissu. Mtaturu alichaguliwa hivi karibuni kuwa mbunge wa Singida Mashariki kuchukua nafasi ya Lissu ambaye spika wa bunge Job Ndugai alitangaza kuwa amepoteza sifa za kuwakilisha wananchi wa jimbo hilo. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa rada za kuongoza ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, Rais Magufuli amesema.
Na mheshimiwa nani yule wa liliokuwa jimbo liliokuwa limetelekezwa, ile jimbo gani hili? Lilikuwa la Tundu Lissu. Ameshika huyu. Safi kabisa, hongereni, mumpigie makofi tu. Na ameingia na kazi, kwa sababu saa nyingine kwenye majimbo yanakosa uwakilishi. Na siku ile ulitoa maagizo Mheshimiwa Spika.
Na tukielekea mkoani Kilimanjaro, mkazi wa kijiji cha Katangara wilayani Rombo, Filipina Donath mwenye umri wa miaka 37 amemuua mwanaye mwenye umri wa miaka 5 kwa kumkata na kisu chenye ncha kali shingoni na kisha kujisalimisha mwenyewe kituo cha polisi. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Hamis Issa amesema tukio hilo limetokea jana Septemba 15 kijiji cha Katangara Mashati, na kwamba aliyefanya tukio hilo ni mama mzazi wa mtoto huyo.
Pia ni tukio ambalo linasikitisha zaidi, limefanywa na mama mzazi. Mama mzazi ametumia kitu cha ncha kali, amemkata mtoto wake shingoni, na mtoto aliyekatwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 5, na huyu ni mtoto wa shule ya msingi chekechea, na mtoto mwenyewe ni anajulikana kwa jina la Meklioli Paulo Silayo, ana umri wa miaka 5, na mama yake aliyemkata shingoni, tunaweza tukasema amemchinja shingo. Huyu mama anaitwa Filipina Doros, ana miaka 37, na haijulikani ni kwa sababu gani ameamua kumuua huyu.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi amesema kuanzia Septemba 20 na 22, 2019 kumbi za burudani na hoteli zitafanya kazi masaa 24 kuhakikisha wageni wanaofika mkoani hapo katika maonyesho ya utalii kusini wanapata huduma muda wote. Hapi amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na maonyesho ya utalii ya karibu kusini. Maonyesho hayo yanatarajiwa kuzinduliwa Septemba 20 mwaka huu na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein katika viwanja vya Kihesa Kololo mkoani hapo. Na katika michezo na burudani, kikosi cha Yanga kimerudi mazoezini leo wakianza gym kwa maandalizi ya mchezo wa marudiano dhidi ya Zesco, ambao katika mchezo awali walitoa sare ya bao 1-1 katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo wa marudiano unatarajiwa kupigwa jijini Ndola nchini Zambia Septemba 28. Katika mazoezi hayo, makocha wa Yanga wameonekana wakiwapa kipimo maalum wachezaji wake ya mbio katika mashine za kukimbia katika makundi tofauti. Hata hivyo, baadhi ya wachezaji wamekosekana katika mazoezi hayo akiwemo mshambuliaji Maibin Kalengo, beki Kelvin Yondani na kiungo Abdulaziz Makame. Na hapo ndipo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tukutane tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti yetu Mwananchi, Thecitizen, Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asante.
Subscribe MCL Digital.